Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Sasa umekuwa upo sana karibu kwenye upande wa nini, upo karibu sana na WCB. Hiyo issue imekuwa inazua sana maswali mengi sana. Wanakunotice kama kuna baadhi wanakuchukua kama ni chawa wa WCB. Hii issue unaizungumzia vipi? Unaiweka vipi?
Labda watu niweke wazi leo, mimi WCB nilipewa mkataba wa mwaka mmoja na nusu wa kutengeneza magari pale. Mkataba wangu umeisha na bado naendelea kufanya kazi. Yeah.
Watu wanakuchukulia kama chawa hawapo sahihi, kwamba una mkataba WCB kama fundi.
I don't care for me, yani mimi sijali.
Kwa hiyo ni official fundi wa WCB wa magari yote.
Yeah. Yeah.
Uchebe umekuwa ni moja kati ya watu ambao una roll sana na pisi kali nyingi sana zipo upande wako.
I'm a gentleman.
Kwa hiyo
Au unasemaje? I'm a gentleman. Gentleman lazima watu wakutolee macho. Huwezi kuwa gentleman afu akutolee macho. Utakwambia ujiangalie mdu wangu na mapungufu gani? Si unajua? Yeah.
ni kwamba sisi uachane na alikuwa mpenzi wako ndio kitu ambacho kinapelekea hivi sasa wewe kuamua kuwakusanya tu.
Uchebe, siku hizi watu wanasema kwamba wasanii wengi wa Tanzania mna date na wazungu. Hebu tuanze kwanza kwenye hilo kwanza. Tumeona Lava Lava, Young Killer, Fid Q na kwa upande wako wewe. Tuanze kwenye hili hapo. Wazungu kwani wana tofauti gani na dada zetu hapa Tanzania?
Kama Watanzania waongo. Unajua mwanamke wa Kitanzania kukusanyisha na wanaume watatu wanne sio shida zake. Ila mzungu akikupenda akakupenda. Ndio maana iko tofauti kidogo. Yaani kama collab za Diamond Marekani Zanzibar.
Kuna watu ambao wanasema kwamba mnapata pesa kulelewa na vitu vingine kama hivyo. Hebu clear swali kae sawa.
I know, unajua kwenye maisha kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo mimi choice yangu naamua kudate na mzungu au na Mpemba. Kwa hiyo sasa huwezi kuforce ama mtu ananichagua nikae na nane mimi. Kwa hiyo wanasema mtu atafuta hela kwa sababu Rayvanny ana hela, naamini Lava Lava ana pesa. Hata mimi na riski yangu naendesha na maisha yangu. Kwa hiyo sidhani kama mzungu yeye mwenyewe yupo katika nchi yangu inambidi alipie kodi na anavyoishi anytime. Kwa sababu kama atafocus na maisha yangu.
Hivi shemeji yetu kweli yeye ni mtu wapi kweli yule?
Yupi?
Shemeji yetu mzungu.
Yule ni mtu wa Uingereza.
Uingereza.
Yeah.
Okay, sawa. Sio kwa ubaya lakini nataka tupate maoni yako. Leo aliyekuwa mpenzi wako ama mke wako wa zamani, Shilole alikuwa amegombea huko Dodoma mambo ya uenezi na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wako ulivyoona vile kuingia katika siasa na matokeo ambayo ametoka leo, alikushirikisha kwa namna moja ama nyingine, labda unafahamu?
No, nachompendea Shilole ni mtu wa kujaribu, si mwoga wa kujaribu. Na lile swala labda niwaambie watu kabla sijaachana naye ni jambo ambalo lipo katika akili yake. Kwa hiyo alipofanya vile nilitegemea sio nilitegemea nitamsupport kwa sababu nilishazungumza naye swala la kugombea huu ujumbe long time before hata hajaolewa. Kwa hiyo mimi vitu vya umuhimu vya Shilole kama vile na support kwa sababu ni vitu vya kijamii. Unajua maisha sometimes is yes, sometimes is good. Kwa hiyo muda mwingine usiangalie tu makosa ambayo mitandaoni. Mimi ni Muislamu, naishi na kila mtu vizuri. Kwa hiyo sina sababu ya kumchukia yule mwanamke, hajanifanyia chochote. Kwa kama nilifanyia mabaya mimi as I don't care, mimi sijali. Naangalia maisha yangu yanaenda hivi. Kwa I'm happy I see you shishi baby, I got you.
Wewe mzee tumemaliza.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.